Mungu anabadilisha kweli.
Ndio.
Shangazi Claudine, eti kweli mtu wanawake, kuna nimesikia naongea mchungaji Mbarikiwa kwenye clip zake, eti wanawake kweli wanaingiliwa kinyume cha maumbile, ni kweli?
Abe? Ni kweli mimi yalinikuta.
Ehe.
Nilikuwa nafanya kazi gesti.
Ehe.
Baadaye nikapata mwanaume.
Eh.
Niliponea chupu chupu. Sababu mguu mmoja hadi ulidondoka nyuma ya kitanda.
Unapambana kujiokoa.
Nikawa mjanja. Yaani nyie, mumshukuru Mungu nyie. Jitahidi sana.
Tumche Bwana.
Kabisa. Lakini mimi nilipambana.
Ehe.
Sikuweza kufanya ila nilitumia ujanja nikatoka. Mpaka mguu ukateguka.
Mpaka vunjwa mguu. Hapo tumeamini kweli.
Aha.
Basi sisi tumche tu Mungu.
Kweli.
Na tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu ambaye ametunusuru, ametupa wokovu. Mimi shangazi nilikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, jizini.
Sawa. Sawa.
Ilifika wakati ambapo nisema kwamba niwe na kama mwanaume haka kamoja.
Kamoja. Ha?
Nilitafuta, walinikataa wote. Kumbe ni Mungu anitengenezea njia ya wokovu. Nikaangukia kwenye injili ya Mbarikiwa sasa kanisani. Nimefika kanisani kichokuja kuniumiza, nimeacha kujizini. Wakasema hapa kujizini nikaacha. Ila sio nikaacha kwa sababu nimeweza, nikaacha kwanza kwa kutii kwamba kanisa hili marufuku kujizini.
Sawa.
Baadaye tamaa ikawa kubwa, mawazo mabaya, natafuta nioleweje, lakini asante Mungu, Mungu ameweza kunituliza kwa sasa. Yale matamaa hamna, yale mawazo mabaya hamna. Kule kujizini, kwa najizini, nikimwona mbwa amepandana na mbwa, hali mbaya.
Ha, kumbe wewe, kumbe Mungu ni mwema.
Paka, paka, panya, yani chochote ambacho tunakiona, bata wamerukiana, kuku, hali mbaya.
Sasa wewe ulikuwa unatamani mtu mmoja, mimi wanaume sita, alafu nilikuwa sisikii chochote. Ah, ukovu umeturekebisha sana.
Wanaume sita kwa siku moja,
Sita kabisa. Nilikusanya 75,000 kabla sijaokoka.
alafu ukafanyia nini hizo 75?
Nilikuwa najikirimu nywele nzuri nzuri, viatu, lakini nilivyoona
Basi basi,
Nywele nzuri nzuri zile za watu waliokufa.
hapana sana. Ndiyo yale marastarasta yale marastarasta.
yani hapo ndo ulinunua labda viwanja vingapi kwa hizo hela za umalaya?
Nilinunuaga viwanja vitatu, ili baadaye vile vitu havijabarikiwa, baadaye vilikuja kuisha.
Oh.
Sina kiwanja kingine, sina.
Basi tunamshukuru Mungu. Hapa sasa tukisema tunawacheka wanawake ambao wanawake, basi kusema kaneno kadogo kwa wanawake ambao bado wanaendelea kujiuza na
Namshukuru Mungu sana. Mimi ninalozungumza kwa wanawake wenzangu, umaraya hauna faida yoyote.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sababu mimi nilivyofanya sikufaulu chochote.
Ndio.
Hadi sasa hivi nimeanza maisha upya.
Kuuza vitenge.
Nimeanza kuuza vitenge nilivyookoka. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa najiuza tu. Mfano kama mwanangu wa kwanza naye alikuwa ameanza kuhudumia guest.
Ndio.
Sasa hivi nisingeokoka, singekuwa huyu baba yetu mbarikiwa na mama yetu. Tungeishia vilabuni. Lakini namshukuru Mungu sana.
Basi sisi tunamshukuru Mungu sana sana. Mungu anabadilisha kweli.
Ndio.
Shangazi Claudine, eti kweli mtu wanawake, kuna nimesikia naongea mchungaji Mbarikiwa kwenye clip zake, eti wanawake kweli wanaingiliwa kinyume cha maumbile, ni kweli?
Abe? Ni kweli mimi yalinikuta.
Ehe.
Nilikuwa nafanya kazi gesti.
Ehe.
Baadaye nikapata mwanaume.
Eh.
Niliponea chupu chupu. Sababu mguu mmoja hadi ulidondoka nyuma ya kitanda.
Unapambana kujiokoa.
Nikawa mjanja. Yaani nyie, mumshukuru Mungu nyie. Jitahidi sana.
Tumche Bwana.
Kabisa. Lakini mimi nilipambana. Sikuweza kufanya ila nilitumia ujanja nikatoka. Mpaka mguu ukateguka.
Mpaka vunjwa mguu. Hapo tumeamini kweli.
Aha.
Basi sisi tumche tu Mungu.
Kweli.
Na tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu ambaye ametunusuru, ametupa wokovu. Mimi shangazi nilikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, jizini.
Sawa. Sawa.
Ilifika wakati ambapo nisema kwamba niwe na kama mwanaume haka kamoja.
Kamoja. Ha?
Nilitafuta, walinikataa wote. Kumbe ni Mungu anitengenezea njia ya wokovu. Nikaangukia kwenye injili ya Mbarikiwa sasa kanisani. Nimefika kanisani kichokuja kuniumiza, nimeacha kujizini. Wakasema hapa kujizini nikaacha. Ila sio nikaacha kwa sababu nimeweza, nikaacha kwanza kwa kutii kwamba kanisa hili marufuku kujizini.
Sawa.
Baadaye tamaa ikawa kubwa, mawazo mabaya, natafuta nioleweje, lakini asante Mungu, Mungu ameweza kunituliza kwa sasa. Yale matamaa hamna, yale mawazo mabaya hamna. Kule kujizini, kwa najizini, nikimwona mbwa amepandana na mbwa, hali mbaya.
Ha, kumbe wewe, kumbe Mungu ni mwema.
Paka, paka, panya, yani chochote ambacho tunakiona, bata wamerukiana, kuku, hali mbaya.
Wanyama.
Sasa wewe ulikuwa unatamani mtu mmoja, mimi wanaume sita, alafu nilikuwa sisikii chochote. Ah, ukovu umeturekebisha sana.
Wanaume sita kwa siku moja,
Sita kabisa. Nilikusanya 75,000 kabla sijaokoka.
alafu ukafanyia nini hizo 75?
Nilikuwa najikirimu nywele nzuri nzuri, viatu, lakini nilivyoona hapana sana.
Basi. Basi.
Za watu waliokufa.
Ndio yale marastarasta.
Yaani hapo ndo ulinunua labda viwanja vingapi kwa hizo hela za umalaya?
yale marastarasta. Nilinunuaga viwanja vitatu, ili baadaye vile vitu havijabarikiwa. Baadaye vilikuja kuisha.
Oh.
Sina kiwanja kingine.
Basi tunamshukuru Mungu. Hapa sasa tukisema tunawacheka wanawake ambao Wanawake, basi kusema kaneno kadogo kwa wanawake ambao bado wanaendelea kujiuza na
Tunamshukuru Mungu sana. Mimi ninalozungumza kwa wanawake wenzangu, umalaya hauna faida yoyote.
Ni kweli, ni kweli.
Sababu mimi nilivyofanya sikufaulu chochote.
Ndiyo.
Hadi sasa hivi nimeanza maisha upya. Nimeanza kuuza vitenge nilivyookoka. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa najiuza tu. Mfano kama mwanangu wa kwanza naye alikuwa ameanza kuhudumia guest.
Ndiyo.
Sasa hivi nisingeokoka, singekuwa huyu baba yetu mbarikiwa na mama yetu. Tungeishia vilabuni. Lakini namshukuru Mungu sana.
Basi tunamshukuru Mungu sana sana. Mungu anabadilisha kweli. Shangazi Claudine.
Abe.
Eti kweli mtu wanawake kuna nimesikia naongea mchungaji Mbarikiwa kwenye clip zake. Eti wanawake kweli wanaingiliwa kinyume cha maumbile, ni kweli?
Ni kweli, mimi yalinikuta. Nilikuwa nafanya kazi guest. Baadaye nikapata mwanaume. Niliponea chupu chupu. Sababu mguu mmoja hadi ulidondoka nyuma ya kitanda.
Unapambana kujiokoa.
Nikawa mjanja. Yaani nyie mumshukuru Mungu nyie. Jitahidi sana.
Tumche Bwana.
Kabisa. Lakini mimi nilipambana. Sikuweza kufanya ila nilitumia ujanja nikatoka.
Mpaka vunjwa mguu.
Ukateguka.
Hapo tumeamini kweli. Basi sisi tumche tu Mungu.
Kweli.
Na tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu ambaye ametunusuru, ametupa wokovu. Mimi shangazi nilikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, jizini.
Sawa. Sawa.
Ilifika wakati ambapo nisema kwamba niwe na kama mwanaume haka Kamoja.
Kamoja.
Nilitafuta walinikataa wote. Kumbe ni Mungu anitengenezea njia ya wokovu. Nikaangukia kwenye injili ya Mbarikiwa sasa kanisani. Nimefika kanisani kichokuja kuniumiza, nimeacha kujizini. Wakasema hapa kujizini nikaacha. Ila sio nikaacha kwa sababu nimeweza, nikaacha kwanza kwa kutii kwamba kanisa hili marufuku kujizini. Baadaye tamaa ikawa kubwa, mawazo mabaya, natafuta nioleweje, lakini asante Mungu, Mungu ameweza kunituliza kwa sasa. Yale matamaa hamna, yale mawazo mabaya hamna. Kule kujizini, nilikuwa na jizini, nikimwona mbwa amepandana na mbwa, hali mbaya.
Ha, kumbe wewe, kumbe Mungu ni mwema.
Paka, panya, yani chochote ambacho takiona. Kwa batu amerukiana. Kuku. Hali mbaya.
Sasa wewe ulikuwa unatamani mtu mmoja, mimi wanaume sita, alafu nilikuwa sisikii chochote. Ah, ukovu umeturekebisha sana.
Wanaume sita.
Sita kabisa.
Kwa siku moja.
Nilikusanya 75,000 kabla sijaokoka.
Ukafanyia nini hizo 75?
Nilikuwa najikirimu nywele nzuri nzuri, viatu, lakini nilivyoona hapana sana.
Basi. Basi.
Za watu waliokufa.
Ndio yale marastarasta.
Yaani hapo ndo ulinunua labda viwanja vingapi kwa hizo hela za umalaya?
yale marastarasta. Nilinunuaga viwanja vitatu, ili baadaye vile vitu havijabarikiwa. Baadaye vilikuja kuisha.
Oh.
Sina kiwanja kingine.
Basi tunamshukuru Mungu. Hapa sasa tukisema tunawacheka wanawake ambao wanawake, basi kusema kaneno kadogo kwa wanawake ambao bado wanaendelea kujiuza na
Tunamshukuru Mungu sana. Mimi ninalozungumza kwa wanawake wenzangu, umalaya hauna faida yoyote.
Ni kweli, ni kweli.
Sababu mimi nilivyofanya sikufaulu chochote.
Ndiyo.
Hadi sasa hivi nimeanza maisha upya. Nimeanza kuuza vitenge nilivyookoka. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa najiuza tu. Mfano kama mwanangu wa kwanza naye alikuwa ameanza kuhudumia guest.
Ndiyo.
Sasa hivi nisingeokoka, singekuwa huyu baba yetu mbarikiwa na mama yetu. Tungeishia vilabuni. Lakini namshukuru Mungu sana.
Basi tunamshukuru Mungu sana sana. Mungu anabadilisha kweli. Shangazi Claudine.
Abe.
Eti kweli mtu wanawake kuna nimesikia naongea mchungaji Mbarikiwa kwenye clip zake. Eti wanawake kweli wanaingiliwa kinyume cha maumbile, ni kweli?
Ni kweli, mimi yalinikuta. Nilikuwa nafanya kazi guest. Baadaye nikapata mwanaume. Niliponea chupu chupu. Sababu mguu mmoja hadi ulidondoka nyuma ya kitanda.
Unapambana kujiokoa.
Nikawa mjanja. Yaani nyie mumshukuru Mungu nyie. Jitahidi sana.
Tumche Bwana.
Kabisa. Lakini mimi nilipambana. Sikuweza kufanya ila nilitumia ujanja nikatoka.
Mpaka vunjwa mguu.
Ukateguka.
Hapo tumeamini kweli. Basi sisi tumche tu Mungu.
Kweli.
Na tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu.
Ambaye ametunusuru, ametupa wokovu. Mimi shangazi nilikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, jizini.
Sawa. Sawa.
Ilifika wakati ambapo nisema kwamba niwe na kama mwanaume haka Kamoja.
Kamoja. Ha?
Nilitafuta walinikataa wote, kumbe ni Mungu anitengenezea njia ya wokovu. Nikaangukia kwenye injili ya Mbarikiwa sasa kanisani. Nimefika kanisani kichokuja kuniumiza, nimeacha kujizini. Wakasema hapa kujizini nikaacha. Ila sio nikaacha kwa sababu nimeweza, nikaacha kwanza kwa kutii kwamba kanisa hili marufuku kujizini. Baadaye tamaa ikawa kubwa, mawazo mabaya, natafuta nioleweje, lakini asante Mungu, Mungu ameweza kunituliza kwa sasa. Yale matamaa hamna, yale mawazo mabaya hamna. Kule kujizini, kwa najizini, nikimwona mbwa amepandana na mbwa, hali mbaya.
Ha, kumbe wewe, kumbe Mungu ni mwema.
Paka, panya, yani chochote ambacho takiona. Bata wamerukiana. Kuku. Hali mbaya.
Sasa wewe ulikuwa unatamani mtu mmoja, mimi wanaume sita, alafu nilikuwa sisikii chochote. Ah, ukovu umeturekebisha sana.
Wanaume sita.
Sita kabisa.
Kwa siku moja.
Nilikusanya 75,000. Kabla sijaokoka.
Ukafanyia nini hizo 75?
Nilikuwa najikirimu.
Basi.
Nywele nzuri nzuri, viatu.
Basi.
Lakini nilivyoona hapana sana.
Za watu waliokufa.
Eh? Yale marastarasta.